500. Anaomba umwombee dua, ndo ameandika Allah msamehe madhambi yake kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwarabu seneza. Ahmadullah al-aliyyul qadir rabbal arshil karim alladhi yassar lana hadha al-liqa bimashaikhina al-kiram wa ikhwanina wa akhawatina fi hadha al-makan al-mubarak. Kama as'alu Allah jalla jalaluhu alladhi jama'ana huna an yajma'ana yawma la dhilla illa dhilluhu innahu arhamur rahimin. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru sana Allah ambaye leo ametuwafikisha kuweza kukutana hapa tukiwa na viongozi wetu wapendwa wenye thamani kubwa katika maisha yetu, akiwemo kadhi wetu mkuu Mheshimiwa Sheikh Ali Khamisi na ndugu yetu Sheikh Hassan Sheikh Hassan Nyamwero, ile Nyamwero ndio yenyewe, tukiwa na shekhe wetu Sheikh Nabat Hassan, Sheikh Songoro pamoja na mashekhe wote ambao waliokuwa hapa. Tunamshukuru sana Allah ambaye ametuwafikisha leo katika jopo hili, kama vile ambavyo tunamshukuru Allah kutujalia kuwa pamoja na mama zetu, kaka zetu, dada zetu na ndugu zetu katika imani. Hii ni taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Matangazo yalikuwa ni mengi, lakini mimi na wewe kuwa hapa sio kwa sababu ya ujanja wetu, bali ni taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah kwa rehema zake anawachagua alokuwa anawataka. Amenichagua mimi na wewe kuwa hapa. Tunamuomba Allah kwa huruma zake, taufiki yake, kama alivyokuwa ametukusanya katika umoja huu na mshikamano huu, namuomba Allah atujalie tuwe chini ya kivuli chake siku ya Kiyama, kama vile ambavyo atakavyowakutanisha waja wake waliokuwa wema. Ndugu zangu katika imani, vikao hivi ni vikao ambavyo vyenye kheri iliyokuwa kubwa mno. Rawa al-Imam Malik fi Muwatta min hadithi Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anna Rasul alayhi salatu wassalam fima yarwi an rabbih tabaraka wa taala yaqulu Allahu azza wa jalla yawma al-qiyama ayna al-mutajalisina fiyya al-yawma udhilluhum yawma la dhilla illa dhilluh. Katika hadithi mashuhuri ambao wengi miongoni mwetu tumeifahamu, iliyopokelewa na Imam Malik katika kitabu chake cha Muwatta mashuhuri maarufu, hadithi ya Ibn Abbas Na yeye Ibn Abbas akiipokea hadithi hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yeye Mtume kapokea maneno haya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana ya hadithi al-Qudsi. Allah subhanahu atanadi siku ya Kiyama kwa kusema, aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao walioketi kwa ajili yangu? Mtu kaacha kazi zake, kaacha mambo yake, kaacha shughuli zake, safari zake, akaambiwa leo katika ukumbi huu kuna jambo adhimu miongoni mwa mambo matukufu ya dini ya Uislamu, akatenga muda wake. Ndugu zangu, Allah anasema wale walioketi siku ya Kiyama katika arasati alqiyama, jua kali, hali ngumu, msukosuko wa Kiyama, lakini kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika katika kivuli chake. Kina nani? Walioketi kwa ajili yake. Tunamwomba Allah na sisi atujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zangu, yamezungumzwa mengi, lakini mimi kwanza kabla sijaanza kuzungumza nataka niwaambie kitu kimoja. Ule ugeni wangu rasmi nilokuwa nimepewa ni kwa sababu wenyeji wa Bujumbura, wenyeji wa kongamano wametabikisha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Khuwailid ibn Amr al-Adawi radhiyallahu anhu warda. Bwana Mtume anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa, yule ambaye mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni. Wakaona nafasi ya kunikirimu ni kuniita vile vile miongoni mwa kheri na ikramu iliyokuwa imefanywa, angalau na ndugu yetu tumpe ugeni rasmi. Lakini wao ndio wageni rasmi haswa, na Allah awajaze kila la kheri. Ndugu zangu, mimi nianze kufungua mazungumzo yangu haya kama vile bwana shamba. Unajua shamba likiandaliwa linasafishwa, kisha zinapandwa mbegu. Sasa mimi ni yule mtu ambaye nafasi yangu baada ya kupandwa zile mbegu nzuri, kisha miti ikastawi ikawa mizuri, huwa anakuja mtu kwa ajili ya kupalilia. Na huku tunaita kupalilia, kusafisha shamba ili yale yaliyopandwa yaliyokuwa mazuri yaweze kushamili, yatoe matunda yaliyokuwa mazuri. Wakati nasema mimi nitazungumzia kipengele hiki, shekhe wangu kadhi wetu akaja akapiga pale pale, nikasema alhamdulillah, kanifikishia. Kaja Shekhe Zuberi, nikasema kuna kitu nitakizungumza pale. Akaja Shekhe Zuberi naye akapigilia pale pale pale, nikaanza kuona jasho la pua linakuja nilichozungumza. Nikasema haya, bismillah. Shekhe wangu Shekhe Rashid akaja naye akapita pale. Sasa mimi nikasema acha niwe bwana shamba ili nipite pale ambapo wenzangu walipokuwa wamepita. Maudhui ambayo ndugu zangu walikuwa wamenipangia ndiyo maudhui ambayo ile ile wenzangu walikuwa wanapita, kwamba nafasi ya wazazi katika malezi juu ya watoto wao. Ndugu zangu, maudhui hii ni pana sana, na bahati iliyokuwa mbaya katika jamii yetu, wengi katika ndugu zetu madai Huwa wanazungumzia tu nafasi za watoto, haki za watoto, haki za wazazi juu ya watoto wao. Lakini kongamano hili linatupa taswira na uelewa wa kufahamu zile haki za msingi ambazo wazazi tunapaswa kuwafanyia watoto wetu. Na lau kama umma wa Kiislamu ungelisimama kidete kusimamia haki hiyo, basi bila shaka leo Uislamu ungekuwa una nuru katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu wazazi walisimama katika haki yao ya kimsingi juu ya kutekeleza wajibu alioelekeza Allah tabaraka wa taala. Shekhe wangu alitukumbusha pengine nafasi za kulea watoto wetu. Mtu anaweza akaona mimi nimlee vipi mwanangu, lakini nafasi ya mwanzo ya kulea watoto wetu huwa ni pale ambapo ikhtiyari zauj au zauja, kuchagua mume au kuchagua mke. Ni bora usioe na ni bora usiolewe, lakini mpaka pale utakapopata mtu aliyekuwa sahihi katika maisha yako, kwa sababu mmoja katika wanazuoni katika masalaf ridwanullah alayhi, alim min ulama as-salaf, kaijiwa na mtu akamwambia, alimni kaifa urabbi ibni, nifundishe jinsi gani ya kumlea mtoto wangu. Yule alim akamwambia, kam umruhu, huyu mtoto ambaye unataka mimi nikufundishe jinsi gani ya kumlea, hebu niambie umri wake ni umri wa namna gani? Qala 7 ashhur. Alhamdulillah, sasa hivi ana miezi 7, kafikisha umri wa miaka 7. Qala laqad taakharta kathira, mbona umechelewa sana, mbona umechelewa kumlea mwanao, kwa nini? Akamwambia, fa inna tarbiyata aulad, hakika malezi ya watoto bi ikhtiyari ummi, ni kuanza kuchagua mama kwanza kabla ya kuangalia utamlea vipi mtoto. Na sio mama tu, na kuangalia kijana gani au mwanamume gani ambaye anapaswa kumuoa binti yako au dada yako. Nani ambaye anapaswa kumuoa dada yako au binti yako? Kuna kauli mashuhuri ya Hasan al-Basri rahimahullah. Jaa rajulun ila Hasan Basri, mtu mmoja alikuja kwa Hasan Basri akamwambia, inna li bunayya, mimi na binti changu, wa innaha tukhtab, zinakuja posa hivi sasa zinaingia ndani, famimman uzawijuha, nimuozeshe kwa nani binti yangu? Amekwenda kwa mwanachuoni kutaka amshauri nani ambaye anayepaswa kumwoa binti yake. Faqal zawijha mimman yattaqillah, muozeshe yule ambaye ana hofu baina yake na Mola wake.
Muozeshe katika hilo jambo. Fa in ahabbaha, ikitokea baada ya kumuoza akampenda, akramaha, atamfanyia ikramu iliyokuwa kubwa mno. Kwa nini? Mwanamume ana hofu baina yake na Mola wake. Bahati mbaya sana, wazazi leo hawaangalii wanamuozesha nani, wanachokiangalia ana kazi gani, wanachokiangalia anamiliki nini. Lakini wanazuoni wanaona tumuozeshe mtu ambaye anamcha Allah. Ikitokea akampenda, basi kule kumpenda kwake atamfanyia ikramu, hatomdhulumu. Wa in abghadhaha, ikitokea fitna baina yao ikawepo, lam yadhlimuha, hawezi kumdhulumu. Haya ndiyo ambayo mimi na wewe kabla hatujaingia kwenye mahusiano ya ndoa, ndani ya ndoa tuangalie tunamuoa nani. Na wale ambao dada zangu waangalie wanaolewa na kina nani, na ni uharamu na khiana kubwa na dhulma kwa wazazi kuwaozesha mabinti zao kwa mtu ambaye hastahiki kuolewa naye. Ndugu zangu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu twamjua kwa uadilifu wake aliokuwa nao. Umar, jaa rajulun ila Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mtu mmoja amekuja kwa Umar. Umar ndo khalifa hapo, yashku ilayhi huquq ibni, anakuja kumshtakia Umar, khalifa ambaye Umar sifa ya uadilifu alokuwa nayo mpaka tazkia ameipata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Manaqibu ya Umar, kaja mtu anamshtakia mwanaye nini? Jinsi mtoto anavyomfanyia ubaya mzazi wake. Fahadhara Umar alwalad, Umar, mleteni mtoto. Alivyoletwa mtoto, Umar akamwelezea, kwa nini unamdhulumu baba yako, humfanyii insafu, ihsani, wakati Allah amehimiza mtoto amfanyie wema mzazi wake. Kwa nini wewe unakwenda kinyume na Qur'ani? Baba amekaa hapa, mtoto amekaa hapa. Umar anamkaribia mtoto, kisha anamwambia mtoto, kwa nini unayafanya haya? Faqala alwalad, mtoto anamwambia, utanipa ruksa ya Amira almu'minin niweze kukwambia jambo katika yale ambayo madai na shutuma zinazoelekezwa kwangu mimi. Akaambia sema. Faqala alwalad, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, alaysa lilwalad huququ ala abihi, je, mtoto hana haki kwa baba yake? Faqala bala, naam, ana haki. Qala fama hiya ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, nifahamishe mimi nini haki haswa ya mtoto kwa baba yake. Baba anastahili amfanyie nini mzazi wake, mwanaye? Faqala Umar radhiyallahu anhu, yantaqiya ummahu, haki ya kwanza ya mtoto amchagulie mwanaye mama aliyekuwa mcha Mungu mwema, haki ya kwanza. Wa yuhsin Amuite mtoto wake jina lilokuwa zuri. Ndio yale alikuwa anayazungumza Sheikh wangu Hassan. Amchagulie haki ya baba kumchagulia mwanaye jina lilokuwa zuri. Wayuallimuhu alkitabu wa sunna, amfundishe mtoto wake Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya leo wazazi wengi wako tayari leo kuweka fedha, kwenda kuweka hati za nyumba benki, apate pesa ampeleke mwanaye kwenda kusoma sekula, lakini sio kuwekeza kwa mtoto kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah. Utampata wapi leo mtoto atakayeweza kuombea dua mbele ya Allah kama hukumwandaa leo? Qala alwalad, sikia jibu la mtoto akimwambia Umar bin Khattab, ya amira almu'minin, inna abi, hakika baba yangu mimi, lam yaf'alu shay'an min dhalik, babangu hajafanya chochote katika haki hizo ambazo wewe ulizokuwa umezitaja. Ama ummi, ama mama yangu, fa innaha kanat mamluka lilmajusi, mama yangu alikuwa kwanza sio Muislamu, ni mfanyakazi wa majusi. Majusi ni hawa waliokuwa wakiabudu moto. Baba yangu kaenda kumtafuta mama yangu huko, kijakazi wa majusi. Hilo la kwanza, hakumchagulia mama aliyekuwa mwema. Moja. Mbili, waqad sammani juala, babangu mimi ameniita funza, mdudu. Kaangalia majina yote akaona jina linalonifaa mimi kuniita mifunza. La tatu katika yale aliyofanya baba, walam yuallimuni min kitabi harfan wahida, hakuwahi hata siku moja kuniambia mwanangu, hii ni herufi moja miongoni mwa herufi za Qur'ani. Hakuweza kuniambia hata hizi hurufu alhijaia, hajawahi katika maisha yake. Umar akamgeukia yule mzazi akamwambia, wewe umekuja kumshtakia mtoto anakuvurugia haki yake, haki yako, lakini wewe ndio mtu wa kwanza kuwa mbaya, umevunja heshima ya mwanao. Kwa hiyo sisi tunapoangalia malezi yanaanzia huko nyuma. Tunaandaa vipi wale ambao wataokuwa ni watu waliokuwa wema? Ndio maana kuna kauli, idha aradta zawaj, unapotaka kuoa, fala tabhathu nisa, usitafute wanawake. Unapotaka kuoa usitafute wanawake, walakin ibhathu rijal, tafuta wanaume. Maana yake ni wanasema wanazuoni, fa fi buyuti rijal tajidu nisa, katika majumba ya wanamume ndio utapata mama aliyekuwa bora. Sisi tunachaguana pengine tukiwa kwenye university, makoleji, barabarani kule, unamwona binti anapita, asema alhamdulillah, huyu binti mimi nataka kumuoa. Wanazuoni wanasema ukitaka kuoa hasa katika mtaa wako, mtaa wa pili, angalia bana, katika nyumba ya Sheikh Songoro pale, huyu Sheikh Songoro ni nani? Huyu Sheikh Hassan ni nani? Sheikh Zuberi Bizimani nani?
Misimamo ya wanazuoni hawa na wale ambao watu mustakimina katika dini, unajua bila shaka nikienda kuoa kwenye nyumba ile ndoa yangu itasalimika, kwa sababu baba wa binti atamwelekeza binti yake malezi yaliyokuwa mazuri na ataisimamia ndoa yao. Ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu sisi tunaoa shaghala baghala. Unajiamulia kuoa tu kwa sababu ya kutimiza ghariza na hisia katika mwili wako. Miongoni mwa malezi ambao ni muhimu sana, wazazi tunavunja haki za watoto wetu, tunawadhulumu watoto wetu, tunawaharibia maisha yao. Sisi wazazi ni kwa sababu haturidhiki katika ile neema ambayo walikuwa nayo watoto wetu. Wanasema wanazuoni, urdhu ala abnaikum kulla yawm. Mzazi, ebu weka desturi kila siku ridhieni watoto wenu. Kila ukiamka asubuhi mridhie mwanao kwa hali aliyokuwa nayo kila siku. Wad'u lahum fi hudurihim wa ghiyabihim. Ukitaka mtoto wako awe mwema, wewe mzazi muombee sana dua kijana wako akiwa yuko mbele yako, hata akiwa hayupo mbele yako. Dua ya mzazi kwa mwanaye Allah ameijalia kuwa kabul. Muombee sana mwanao dua za kheri na uwaridhie watoto wenu. Kisha akasema waj'alu adhanahum tasma'u ridha alayhi, wakati mwingine yafanye masikio ya watoto wenu wao wanasikia mambo mazuri katika masikio yao juu ya wazazi wao. Bahati mbaya, kuna wazazi kazi zao ni kutoa maneno makali juu ya watoto wao. Tufahamu mambo hayo yanawaharibia maisha yao, tunawaangamiza watoto wetu. Mpe mtoto furaha kila akiwasikia wazazi wake. Wazazi wanamtaja mtoto wao kwa wema, wakimwelekeza wanamwelekeza kwa wema, kwa utu. Wanasema wala taghdhabu alayhi, usighadhibike juu yao. Akifanya kosa kidogo, subhanallah, dunia imesimama, umemghadhibikia, unamwonyesha ghadhabu zinapitiliza mipaka. Dunia hii inawasubiri watoto wenu nje, iwalee malezi ya kishaitani. Wewe mzazi, mtoto anapoteleza, mchukue, mpe nasaha njema, asikie maneno yaliyokuwa mazuri, mwelekeze katika mambo ambayo yatamsaidia, mkhofishe baina yake na Mola wake. Usimghadhibikie ikapelekea umempa unyonge, akaona aende kutafuta nusra wapi. Kuna watoto wakikaribia majumbani mwao wanaona kana wanakwamba jela, watamkutaje baba yake katika hali ile? Watamkutaje mama yake katika hali ile? Wanapokelewa na shutuma mbalimbali. Haya yanasababisha maporomoko ya maadili kwa watoto wetu. Urdhu ala dhuriyatikum, waridhieni watoto wenu ambao mlokuwa nao. Ala yakfihim suubatu lhaya wa mashakiluha. Wazazi mmetoka huko dunia ile, hii dunia mliopo Hivi haiwezi kuwapa funzo juu ya hawa watoto ambao leo tunataka uwe ni umma uliokuwa mzuri? Watoto wanaishi katika maisha magumu sana. Wanapokwenda maskuli kule wanakutana na changamoto nyingi. Baadhi ya shule walimu watawatongoza, wanafunzi wenzao watawatongoza, mabarabarani watakutana na mbwa mwitu, watapata changamoto nyingi. Wanajizuia kwa kumkufia Mola wao. Hizo zote ni tabu ambazo wanakutana nazo mabarabarani. Sisi wazazi tuwasapoti, tuwaelekeze, wakiingia ndani ya majumba yetu waone wameingia janna ya ulimwengu. Tusiwafanye watoto wetu wakituona sisi wanakaraika katika nafsi zao, pengine wengine wanajuta kwa nini sisi tumewazaa. Wa akthiru alaihim biridha wad'u lahum kulla yawmin bi anna Allah azza wa jalla yarda alayhim. Tuwaridhie, tuwaombee kwa Allah, Allah awanyooshe, awape njia iliyokuwa nzuri. Wanazuoni wengi tunafahamu, akiwemo Qadhi al-Iyadh rahimahullah, wanasema tulikuwa sisi hata Hasan Basri vile vile tunarefusha swala ili tupate fursa ya kuombea watoto wetu katika sujudu, Allah awaongoze. Tuwe watu wa sampuli hiyo, tuwaige waje waliokuwa wema. Tenga muda wako mzazi, nyanyua mikono, mwombe Allah amfanye mwanao mtoto aliyekuwa mwema, yale mapungufu aliyokuwa nayo yawe msawazisha nayo. Hizo ni haki za mtoto kwa mzazi wake. Wakati mwingine tunawafanya watoto wetu kuwapa maisha yaliyokuwa magumu magumu sana. Kwa nini? Tunawapandikizia watoto hawa maisha mabaya katika jamii kwa sababu ya ghariza zetu sisi wenyewe, hisia zetu sisi wenyewe. Ukiwa wewe hupatani na fulani, unataka na watoto wako vile vile waige wamchukie fulani kwa sababu wewe humpendi fulani. Bahati mbaya yamehama nje, yamerudi ndani ya familia. Wakasema wanazuoni, la turith liabnaika ay al-umur wa akhbari sayya an aqaribihim, usiwarithishe watoto wako ulokuwa nao wewe mambo yoyote, na usiwanukulie habari zilizokuwa mbaya. Mahma hadatha bainaka, vile ambavyo itakuwa imetokea wewe umepata changamoto baina yako wewe, an aqaribihi, pamoja na familia yako. La turith liabnaika ay umur wa akhbari sayya an aqaribihim, usiwarithishe watoto wako na ukawapa habari watoto wako jambo lolote ambalo lilokuwa baya baina yako wewe na ndugu zako kwa wao. Akigombana mtu na ndugu yake, tayari anamuelekeza, mwanangu, baba yako mdogo au mjomba wako au shangazi yako au kadha wa kadha katika watu wa karibu na familia, alinifanyia ubaya sana mimi, alinitesa sana nilipokuwa mdogo, aliniharibia maisha yangu, alikuwa hanipendi. Usifanye hivyo ukamrithisha uadui. Acha kufanya hivyo. Anasema mahma hadatha bainaka wa bainahum, usihadithie chochote kilichokuwa kimetokea baina yako wewe na wao ndugu zako. Da'uhum Waache yanshuuna biqulubi salima, acha wakue katika malezi yaliyokuwa mazuri, moyo iliyokuwa imesalimika. Acha dunia iwaongoze kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe usiwe fundi wa kuwaharibia watoto wako, kupandikiza chuki baina yako na familia yako. Wewe umekufa, mtoto tayari na yeye ameharibika, kabeba uadui ambao hapaswi kubeba uadui kama ule. Sababu nini? Wewe. Wanawaya safia, acha wakue nia zao njema. Alimuhum husnul khuluq, jukumu lako ni kuwafundisha tabia iliyokuwa nzuri. Walwasl, na kuunga udugu. Wafundishe watoto wako, waambie lolote litakalokuwa limetokea baina yangu mimi na ndugu zangu, wewe hayakuhusu, hayakuhusu wewe. Acha baina yangu na ndugu yangu, wewe fanya wajibu wako. Unamchukia mtoto kwa nini? Kwa nini kamsalimia kaka yako? Wengine wanawafundisha kukata udugu. La yadkhul janna qati', haingii peponi yule ambaye aliyekata udugu. Wafundishe maneno hayo. Bali maisha yetu wakati mwingine yanakuwa magumu kwa sababu ya kukata udugu. Tuwafundishe watoto wetu mambo kama hayo, waunge udugu kwa watu wao wa karibu. La'alla Allaha yaj'al halahum ahsana min hali. Waache wakuwe katika maisha hayo mazuri, usiwapandikize mbegu, ili wakikua wakuwe na malezi yaliyokuwa mazuri na tabia iliyokuwa nzuri. Huenda Allah akawapa mapenzi, wakapendana watoto kwa watoto wa familia, watoto kwa watoto wa dini ya Uislamu. Waache waende hivyo. Alimu abnaakum, wafundisheni watoto wenu nyinyi wazazi, anna al-ammu al-ab, baba mkubwa au baba mdogo ni baba. Usiwatofautishe. Wafundishe watoto kwamba baba mkubwa au baba mdogo ni baba. Usiwape mipaka wewe watoto wako kwamba mimi ndio baba yenu, hamna mwingine. Waelekeze kwamba mimi ni baba yenu mzazi, lakini nafasi hiyo ya baba mzazi alokuwa Allah amenichagua nyinyi kupitia kwangu, lakini mimi na ndugu zangu. Wafundishe hayo. Wa anna al-khal izz, wafundishe kwamba mjomba ndio izz, ndio nguvu ya familia. Wa anna ammatin qalbun hani, wafundishe kwamba jamani, shangazi ana nafasi kubwa katika maisha yenu, mwenye moyo wa huruma. Shangazi ni baba. Waelekezeni watoto wenu haya. Wa anna al-khala ummu, mama mdogo au mama mkubwa ni mama. Bahati mbaya leo wa magharibi wametufanya, wakati mwingine unaona familia ni baba, mama na watoto wako, basi ndio mnashikamana hivyo hivyo. Jamii nyingine baba mkubwa, mdogo, mjomba, nani, unaona hawa wale. Ndugu zangu, ukitaka kujua nafasi ya mama mdogo au mama mkubwa katika maisha yako, Mtume anasema alkhala bimanzilati um, mama mdogo anachukua daraja, nafasi kama mama mzazi. Hadithi ya Abdullah bin Umar anna rajulan, mtu mmoja, ata nabiya sallallahu alaihi wasallam, alimwendea bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah inni asabtu dhanban adhima, mimi nimefanya dhambi kubwa mno, dhambi kubwa. Fahal li min tauba, je, Allah anaweza akanisamehe katika dhambi ile nilikuwa nimeifanya kubwa kiasi hicho? Mtume akamwambia hal laka min umm, wewe una mama? Wewe una mama mzazi? Qala la, sina mama mzazi. Qala hal laka min khala, una mama mdogo wewe au mama mkubwa? Qala naam. Mtume sallam akamwambia fabirraha, mfanyie wema. Ukimfanyia wema madhambi yako yataondoka. Hizi ni haki za watoto tulizokuwa nazo sisi, kuwafundisha watoto kwamba mama mkubwa, mama mdogo wana daraja la mama. Shangazi ya mtu ni baba. Tukiwakata katika maelezo kama haya, itakuwa sababu yangu na yako kutokufaulu katika maisha haya ya ulimwengu. Na bahati mbaya, wakati mwingine mali za mirathi hizi zinawapeleka watu wanakatana udugu kwa kisa kidogo. Pengine mpaka huu na mpaka huu wamegawanyishwa, kaka mkubwa amesogea kidogo au mdogo asogea kidogo. Vita. Tunawafundisha watoto wetu vita juu ya familia zao, sababu ya mali. Mali hii tunaenda nayo wapi? Mali hii tunaenda nayo wapi? Mali haiwezi kuwa na thamani kama silatu rahim. Hii dunia hii mnayoiona lote ni dunia hii. Mtume anasema la zawali dunia ahwanu ala Allah min safiki dami muslim, kuondoka dunia na vilivyomo vina wepesi na ni bora kushinda kumwaga damu ya Muislamu. Sembuse ndugu yako, ndugu yako mwenyewe. Wanasema wanazuoni, la tudkhil fil ma'arik ma'a arhamik, usiingie kwenye vita pamoja na familia yako mwenyewe. Acha jambo hilo. Wa aqaribika, hata jamaa zako wa karibu. Kwa nini? Fahadhi alma'arik, wewe ukipambana katika vita hivi ukaingia ndani kupigana na ndugu yako, mtoto wa mjomba wako, shangazi yako, watoto kadha, ukaingiza familia kwa sababu ya dunia tu, hii vita hivi hakuna mshindi. Yule aliyeshindwa na aliyeshinda wote sawa. Kwa nini ukubali hali ya namna hiyo? Mashehe zetu wanatuambia muda huu ambao ndio inakaribia hivi sasa kuingia Ramadhani, hivi sasa kuingia Ramadhani imebaki kama wiki chini hata wiki mbili, siku 10 na kuingia Ramadhani. Kuna watu wameshaweka azma jinsi gani ya kuwafundisha watoto wao chuki juu ya familia zao. Hebu tuulizane maswali. Wewe Muislamu, funga yako, sadaka yako, haji yako, umra yako, matendo yako mema uliokuwa unayafanya yatakuwa yana kheri gani mbele ya Allah kama moyo wako umejaa chuki kwa ndugu zako? Pana kheri hapo? Pana kheri? Mtume anasema turfa'u al-a'mal fi kulli yawm al-ithnain, turfa'u al-a'mal fi kulli yawm al-khamis, fayughfar likulli 'abdin la yushriku billahi shay'an illa rajulun kanat bainahu wa bain akhihi shahna fayuqalu anzirni hadaini hatta yastaliha. Matendo ya waja yananyanyuliwa mbele ya Allah siku ya Alhamisi, anasameheka kila mtu ambaye amekufa hali ya kwamba hajamshirikisha Allah, ila wale ambao baina yao na ndugu yao walikuwa na ugomvi. Malaika huambiwa na Allah, andhuri hadaini hatta yastaliha, acha usipokee amali zao hawa mpaka kwanza wajisawazishe wao kwa wao. Hebu fikiria Ramadhani, Qiyamul layl, swala zako, sadaka zako, kheri unazozifanya hazikubaliwi mbele ya Mola wako, kwa sababu tumejenga uadui baina yetu, tukawarithisha watoto wetu haya. Sasa ili tuidiriki Ramadhani vizuri, tuende katika kheri ndani ya Ramadhani, tuhakikishe tunawafundisha mazuri watoto wetu, wajitakase, warejee kwa Allah. Udugu wetu na familia zetu, tuondoe uadui ambao uliokuwepo, ili amali zetu zikubaliwe mbele ya Allah. Lakini ukitaka kujijua wewe ni nani, wewe ni nani, nafasi yako baina yako na Mola wako, nafasi yako baina yako na jamii, iangalie hii aya. Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ambao wataokuja baada ya masahaba ridwanullahi alaihim husema ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliokuwa wametangulia mbele ya haki, wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, Mola wetu usijalie katika vifua vyetu fundo, chuki kwa ndugu zetu waliokuwa wameamini. Rabbana innaka raufur rahim. Sawazisha leo yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Wakati huo huo, ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, baadhi ya wazazi zinapotokea changamoto baina ya mke na mume, tunawaharibia watoto wetu maisha kwa sababu ya kuwashirikisha katika mambo yetu yanayohusiana na maisha ya ndoa. Mzazi wa kiume, mzazi wa kike, wanasema auladukum laysu mas'ulin an mashakilukum shakhsiyya, watoto wenu msiwaingize katika mambo ambayo yanawahusu nyinyi. Tunawaharibia watoto wetu maisha kwa sababu mama anapandikiza chuki kwa watoto juu ya baba yao, na baba naye anapandikiza chuki kwa watoto kwa mama yao. Watoto wanabaki hawajui waende wapi, na hasa inapotokea wamekhilafiana, wameachana. Tuwape malezi yaliyokuwa mazuri, acha watoto wakue kwa wema. Mitihani iliyowakuta baba na mama, nyinyi yabakizeni huko, lakini kwenye kuwalea watoto wenu waleeni kulingana na Uislamu unavyotaka. Lakini ukipandikiza chuki ili baba asionekane kama anatoa matumizi, amewatupa watoto, hana habari nao, na mama vile na baba vile vile aonyeshe mapungufu upande wa mama yao kwa kuzungumza mabaya mama yao kwa watoto, tunawafanya watoto wawe wanyonge. Wakati mwingine hawatamani wasikie habari za wazazi wao. Tanzania kuna skuli moja, kila baada ya miezi mitatu watoto wanatembelewa na wazee wao. Sasa kuna watoto, mtoto mmoja ameketi kule pembeni, machozi yanamtoka, anaona geti likifunguliwa wazazi wanaingia na vyakula, maua na nini. Mtoto yule kwa sababu amewekwa katikati, hatembelewi si na baba wala si mama, anajiona mnyonge, anajificha, kwa sababu tabia ya watoto wanataka kuona yale ambayo wanaofanyiwa wenzao na wao wanataka wayaone. Tunawakata sisi, tunawapandikizia mbegu mbaya. Kesho na kesho kutwa mtoto amekuwa amepata kazi yake nzuri, ndio anamwambia naomba matumizi, wakati ulimtupa ulipokuwa mdogo. Mlee leo ajue thamani yako, ajue wewe ni nani, usije ukasimama naye siku ya Kiyama Kina mama, nyinyi ndio mko karibu na watoto. Tarehe ya Uislamu inatuambia kina mama ndio wenye kulea, nyinyi ndio wenye kulea. Sisi huwa majina tunapewa tu sisi, yaani tutatoa majina, lakini wakati huo, wakati mwingine aweza kuitwa fulani ibnu fulani, lakini watoto sote hapa ndio tulivyo, mioyo yetu inaelekea kwa kina mama zetu. Sasa kina mama sisi tuwe sababu ya kuwatengeneza watoto wetu. Maimamu wote wakubwa kina Imamu Shafii wameelewa na mama yao na mama zao. Imamu Shafii, Ibn Hajar Asqalani, kina Abu Hanifa, kina Ibn Taymiyyah, kina mama ndio wamewaandaa wakawa maimamu. Kwa mna nafasi kubwa mno ya kuwalea watoto wenu katika maadili yaliyokuwa mema. Nyinyi tunawatanguliza kwa sababu mara nyingi mioyo yenu, na sisi ndio tumehusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ayu nasa ahqqu bi sahabati? Qala ummuk thumma ummuk thumma ummuk thumma abuka. Nyinyi mmetangulizwa na sheria, basi jitahidini kutengeneza umma. Lakini la tuallimi ibnak, la tuallimi ibnatik, usimfundishe mtoto wako kaifa tarkus, jinsi ya kucheza. Usimfundishe mtoto wako jinsi ya kucheza bolingo, utajuta ukiwa ndani ya kaburi lako. Bal alimiha kaifa tusalli, mfundishe namna gani ya kushika udhu, namna gani ya tahara, namna gani ya kuswali. La tulaqiniha kaifiyati alghina, msiwafundishe watoto wenu jinsi gani ya kuimba. Na leo bahati mbaya kwenye social media hizi anatokea mzazi mughaffal, anampiga video kidogo binti yake au kijana wake anaimba, kisha anaweka kwenye status. Kesho mtoto kapata maradhi, kaugua, hasadi mbaya imempata, sababu kubwa ni wewe. Usimfundishe namna ya kuimba, lakini lakiniha kaifia tilawati alquran, mfundishe jinsi gani ya kusoma Qur'an binti yako. La taj'al masahiqa tajmil zinataha, usimfundishe mtoto wako na ukamfanya yale ma makeup ndiyo mapambo ya binti yako, bal zayyinha bilhijab, mpambe binti yako mapema aizoe hijabu au ndiyo vazi lake. Wallahi thumma wallahi, utaulizwa siku ya Kiyama, pambo uliokuwa umepewa, neema uliokuwa umeruzukiwa, sawa uwe baba au uwe mama. Allah anapokupa watoto shukuru sana. Kuna ndoa nyingi zimeachika kwa sababu wamekosa watoto. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Allah anasema yahbu liman yashau inatha. Allah kwa rehema zake kati ya mume na mke anawapa kwa mapenzi yake Allah zawadi, baba na mama anawapa watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na wengine anawapa watoto wa kiume tu, hawapi watoto wa kike. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anawachanganyia watoto wa kiume na wa kike. Wayaj'al man yashau aqima, na Allah anaweza akataka wengine akawanyima watoto kabisa. Wewe umepewa mtoto, shukuru, mlee, akusaidie ukiwa ndani ya mwanandani, angalau mwelekeze mtoto mwema anatakiwa aweje.
Wewe unampeleka masukuli huko, unalipa university na gharama kubwa, unafanya hivyo, lakini kumbuka kumfungulia Qur'ani na Sunna, mfundishe ili awe mtoto mwema. Mtume anasema idha mata ibn adam inqata amalu, mwanadamu anapokufa matendo yake yanakatika, ila thalatha. Miongoni mwa hayo waladin salih, mtoto mwema. Utampataje mtoto mwema? Na sisi fikra zetu tunataka tuandae mainjinia, tuandae maprofesa, tuandae wachumi, tuandae kadha wa kadha wa kadha. Tunasahau kumwandaa mtoto awe mwema. Wakati huo wewe uko ndani ya shimo la kaburi, unaishi mule mpaka siku ya Kiyama, hujulikani ni lini. Huna dua ya mtoto wako, sababu hukumwandaa wewe, ulimwandalia dunia, kaipata dunia, umemwachia dunia. Haina maana haramu kumfundisha mtoto handasa, uinjinia, sio haramu, na Uislamu unataka hivyo, lakini iwe elimu ya pili baada ya elimu ya kwanza. Qala Allahu qala Rasul. Baada ya kusema haya, ndugu zangu katika imani, niwashukuru sana binafsi kwa nafsi yangu mwenyewe. Pili, ndugu zangu katika imani, sisi tumekuja Burundi kujifunza, na kweli tumejifunza. Hawa mnaona nimekuja nao hawa ni viongozi wakuu wa taasisi Tanzania, wengine taasisi za kimkoa, zingine za kitaifa. Huyu mnayemwona hapa ni mkurugenzi na muassis amka Sheikh wa Mahasin Media TV ya Mahasin, mnaijua? Huyu ndo mkurugenzi wake, aitwa Haj Muhammad Saleh Bajber. Anayefuata Ustadh Juma Ramadhani, huyu ni viongozi wa taasisi ya Al-Wahda Al-Islamia, ambapo wana TV yao ambao wanashughulika nao na ni msikiti mkubwa wa jiji la Mwanza. Anayefuata ni Ustadh Musa Badru, mkurugenzi wa Islamic Organization Development IDO, Ustadh Musa Badru. Anayefuata mkurugenzi wa Al-Wahda na vile vile Mahasin TV Abdul Wahid Ahmed Ali Bajber. Anayefuata ni kaka yetu mkubwa Idrisa Ramadhan Haishi. Huyu ni mkurugenzi na meneja wa shule ya sekondari ya Thakafa Islamia jijini Mwanza, lakini na taasisi zingine anazo. Nikamwambia nimekwenda mimi Burundi mwaka kwenye kongamano, nikaona mambo ya ajabu. Nimeona mapenzi ya nyoyo za wanaburundi katika kupenda dini. Hebu twendeni tukajifunze. Toka tumeingia hapa tunaojifunza kwenu, wallahi Allah awalipe kila la kheri. Yaani mnafanya mambo yaliyokuwa makubwa. Naongea na kipenzi chetu Sheikh Nuruddin Kishki, nampigia simu, kaambia bana Sheikh, mimi niko Burundi. Anajua niko huko. Kaambia Sheikh, mimi niko Burundi lakini kuna mambo nachanganyikiwa huko. Akaambia sio hata mimi nachanganyikiwa. Yaani jinsi gani watu wanavyopenda kheri. Wallahi Allah awalipe kila la kheri. Allah atujalie na sisi turejee tena Burundi mara kwa mara. Wenzangu waliniambia tuna deni Burundi, kuna mambo mengi ambayo tunataka tuyafanye Burundi. Kwa kweli ina kheri kubwa sana. Baada ya kusema haya, mama yetu ambaye alitoa sadaka yake akatuomba na sisi tuombe dua. Ilikuwa ni vema shekhe wetu na kipenzi chetu angalau yeye ndio atuombee dua. Mimi nimuombe shekhe wangu ile nafasi ambayo shekhe alikuwa nayo kwa nafasi yake kama mlezi wetu, yeye ndio anatakiwa atuombee dua. Dua ya mzazi kwa watoto wake ni kama dua ya mtume kwa nani? Kwa nabii, dua ya nabii kwa umma wake. Hawa wanazuoni warathatul anbiya, ni warithi wa mitume hawa. Kwa nitaomba inshallah hiyo dua, yeye ndio atakayekuja kuiomba inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.